Ninakubariki wewe ambaye umehudhuria ibada hii ya leo. Ninaamini haitakuwa ibada yako ya kawaida.
Yes.
Itakuwa ni ibada ya matokeo yako mengine. Mungu awabariki waimbaji wote, wote walioimba leo. Wa baba, Mungu awabariki sana. Lakini pia Mungu ambariki mwimbaji wetu wa leo Tunukia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumebarikiwa kuwa na wewe leo, na we hope haitakuwa mara yako ya kwanza na mwisho kuja, lakini tunaamini itakuwa mara nyingi tutakuona hapa. Lakini wewe ambaye umeacha nyumba yako na umekuja hapa, ninaamini Mungu atakuhudumia kwa kadri atakavyo. Unaweza ukainua mikono yako kwa dakika chache. Amen. Inua mikono yako kwa dakika chache. Tunataka tumwabudu Mungu. Nataka tumwabudu Mungu. Na tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili kuabudiwa. Viumbe vyote na watu wote ni mali yake. Mimi na wewe pia ni mali yake. Kwa hiyo kwa dakika chache hizi unaweza kufungua moyo wako tu, alafu fungue kinywa chako, alafu fungue mawazo yako, alafu fungue akili yako, alafu mwambie Baba, niko hapa. Amen. Achana na mambo yote umepata nayo kwa wiki yote hii, alafu kutana na kitu kingine kipya. Tuko mwezi wa 3, tunaamini kuna kitu cha kimbingu kitafanyika. Na ninaamini mahali watu wanamwabudu Mungu hajawahi kuacha walivyo. Inua mikono yako ya upendo kwa Kristo. Shatarabade. Shatarabasataya. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Yeah. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unapoimba wimbo huu, ni Mungu ameweka afya kwenye mifupa yako. Ni Mungu ameweka uzima kwenye maisha yako. Ni Mungu ameweka kitu. Mimi kwangu ameweka wimbo. Kwako ameweka nini? Mimi kwangu ameweka injili, kwako ameweka nini? Kwangu ameweka karama, kwako ameweka nini? Kwangu ameweka roho ya maombi, kwako ameweka nini? Kwangu amenipa sauti, wewe kwako ameweka nini? Kwako shatarabadi umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe Manukato.
Yuko wapi huyo? Kitini pako, manukato. Wewe.
Sakata. Shatatatata. Wewe niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kujishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya siku hii. Mimi nipungue ili wewe uongezeke.
Yes.
Sema na mioyo ya watu hawa kwa dakika chache hizi ambazo umenipatia ili kuweza kushare na watu hawa neno lako la uzima.
Hallelujah.
Baba, ninaomba mimi nipungue ili wewe uongezeke.
Hallelujah.
Baba Mungu, nenda ukaonekane katika ibada hii ya leo. Acha tai hawa wakaluke tena leo. Acha tai hawa wakaongezeke tena. Acha tai hawa wakaongezeke leo.
Hallelujah.
Baba, ninaomba neema yako juu yao.
Hallelujah.
Baba, ninaomba kibali chako juu yao.
Yes, Lord.
Baba, ninaomba uwezo wako juu yao. Baba, ninaomba neema na nguvu zako juu yao.
Yes, Lord.
Sante Yesu kwa ajili ya ibada hii nyingine tena.
Hallelujah.
Mtakatifu, wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Karibu.
Baba Mungu, nisaidie.
Hallelujah.
Nisaidie Bwana kusema na watu hawa. Nisaidie kushare na watu hawa neno lako. Nisaidie kuwafundisha hawa watu kanuni zako. Rapasatai. Bwana, ninaomba utukufu wako ukasimame, neema yako ikasimame.
Hallelujah.
Baba, ninaomba ukaonekane wewe
Yes, Lord. Yes, Lord.
katika jina la Yesu.
Oh.
Sante Yesu. Sante Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Unaweza kukaa kwenye chako cha muujiza. Shatatatata. Unaweza kukaa kwenye chako cha muujiza. Repasataya. Riposikatatarabasake. Ripasatatata. Romosikataya rabadia.
Yes, Lord.
Roposidedededebo. Rapasatata. Kuna mahali vitu vyako vikipungua Yesu anaongezeka. Shalabata. Kuna vitu fulani vikipungua Yesu anaongezeka automatic.
Yes.
Automatic Yesu anaongezeka Yesu.
Yes.
Automatic Roho Mtakatifu anaongezeka.
Yes.
Kuna mtu naona maombi yanaongezeka ndani yake.
Yes.
Kuna mtu naona nguvu ya kuomba inaongezeka ndani yake.
Yes.
Kwa sababu kuna vitu vinapungua, alafu kuna maombi yanaongezeka.
Yes.
Kuna vitu vinapungua, uwepo wa Bwana unaongezeka. Kuna vitu vikipungua, Yesu anaongezeka.
Yes.
Shatatatakasika. Sheketerepasatayabada. He is coming there. Anakuja ulipo. Anakuja ulipo. Anakuja ulipo. Anakuja ulipo. Wala sio mbali ulipo.
Hallelujah.
Sio mbali ulipokaa.
Hallelujah.
Hazuiliwi kuja ulipo. Hazuiliwi kuja ulipo.
Yes.
Hazuiliwi kuja ulipo.
Yes.
Hazuiliwi kuja ulipo. Hazuiliwi kuongezeka. Shatarabasataya. Nguvu za Mungu zikutembelee. Uwepo wa Mungu utembee hapo ulipo. Acha ile neema niliyoibeba itembee mahali ulipo. Mwanangu, popote ulipo, ninatuma neema hii.
Yes.
Let you celebrate the grace I have. Acha hii neema ilete uponyaji ulipo. Acha nguvu za Mungu zije. Acha faraja ije. Acha neema ije. Acha nguvu ije. Acha uwezo uje. Acha mamlaka ije. Acha neema ije. Acha uponyaji uje. Acha nguvu za Bwana zije. Emantaratis. Kuna mtu Mungu anamponya. Pokea uponyaji hapo hapo ulipo. Pokea uzima hapo ulipo. Pokea nguvu ya kufunguliwa hapo ulipo. Pokea nguvu ya kuponywa hapo ulipo.
Kila ambacho kimeshika miguu kinaachia, kilichoshika tumbo kinaachia, kilichoshika kichwa kinaachia, kilichoshika kifua kinaachia, kilichoshika maisha yako kinaachia. Kila kifungo ambacho kilielekezwa kwenye safari ya maisha yako kinaachia. Ndani ya tai kuna uwezo, na uwezo ulio ndani ya tai ni uwezo wa kipekee. Nilisema tunamwongelea tai kwa sababu ndiye ndege ambaye katika maandiko amebebwa kwa ukuu, amebebwa kwa ukubwa. Katika ukubwa ambao tai yuko nao, Mungu amejaribu kufananisha maisha yetu. Nikasema lazima kiroho chako kifikie level ya tabia za tai. Maana kwamba kama kiroho chako hakitakuwa na kanuni za tai, hicho kiroho chako kitakuwa na shida. Anything you do in your life, if you don't change to an eagle, this means that everything you kill, kile ulichokibeba hakiwezi kwenda mahali popote. Watu wote unaoona wamefika mbali ni wale ambao ndani yao tai anaonekana. Walipokubali kuwa tai, kuna vitu ndani yao vilithibitika. Hauwezi kuthibitika kama ndani umekosa kanuni za tai. Nimewambia wakati naanza somo hili, nilisema hivi, tai huruka peke yake kwa sababu alichokibeba ni cha kipekee, lakini hajawazuia ndege wengine wakati wa kuruka kwake. Hata kama ataanza kuruka na ndege wengi, lakini mwisho wa yote atakuja kujipambanua kwamba wengine ni ndege wa kawaida, lakini mimi ni nani? Ni tai. Pata neema ya kunisikiliza. Anapoanza kuruka ataondoka na ndege wote, lakini muda utakapofika ataanza kutambulisha, wewe ni ndege na mimi ni ndege pia, ila tumetofautiana. Wewe ni mbaiwayu, mimi ni tai. Kwa sababu ndege wa kawaida wanaporuka kuna vimo wakifika hawawezi kwenda, ila tai huenda vimo ambavyo ndege wengine wa kawaida hawawezi kufika. Mungu akupe viwango ambavyo hata waganga na wachawi hawawezi kufika. Unapokutana na mtu ambaye anamtafuta Yesu na mtu ambaye anatamani kuwepo kanisani, hawa ni watu wawili tofauti. Kuna watu wapo kanisani kwa ajili ya kuabudu, ila kuna watu ambao wanasema saa ipo nayo inakuja, waabudu halisi. Kumbe kuna wanaoabudu halisi na kuna wanaoabudu ambao sio halisi. Lakini Mungu wangu akufanye kuwa real, akufanye kuwa halisi. Ukifanya ibada ziwe halisi, ukiomba uwe halisi, ukiimba uwe halisi, chochote unafanya kiwe halisi. Na maandiko yanasema Mungu anawatafuta watu hao ili wapate kumwabudu.
Amen. Amen.
Ni kweli tunaabudu, lakini je, ni halisi? Nimewafundisha jana, nimesema kuna maswali mawili unapotaka kutengeneza mtu unayetaka afanye kitu. Cha kwanza lazima muulize maswali mawili. Can he, will you? Je, anaweza? Na je, anafanya? Kuna mtu anaweza ila kufanya.
Yaani kipengele shida yake ni kufanya, ila ana uwezo wa kufanya lakini hawezi. Kuna mtu anapenda hii kamera, anaweza, lakini ukimpa kamera, kila atafanya kwenye kamera, utaona watu ni warefu lakini watakuwa mambilikimo. Kwenye moyo wake anaweza, anafanya, lakini je, anaweza? Ndio maana hata kwa Mungu wengi wanampenda Mungu, wanamkiri Mungu kinywani, lakini kwenye mioyo yule Mungu anayemkiri yuko kwenye moyo. That's why when you're going on the church, you find a lot of people there in the church. Unamuuliza church umekuja kufanya nini? Unamuta kanisani amekaa analala. Yupo kanisani anachezea simu. Huyo ni pepo kama mapepo wengine. Ninapoingia kwa Mungu, simu inapungua. Kila kitu kinapungua. Our Father ama baba yetu ni zaidi ya hicho kiswaswadu ulicho nacho. Ni zaidi ya hicho kisimu cha 100,000 ulicho nacho. Mungu anakunyima simu ya milioni 5 kwa sababu kama simu ya 220,000 au 100,000 inakutoa roho, atakupa iPhone 14. Si kila saa kanisani utakuwa unaishika shika. Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Mungu ni Mungu wa kuheshimika.
Amen, amen.
Mungu ni Mungu wa kusujudiwa.
Amen, amen.
Mungu ni Mungu wa kuogopwa.
Amen, amen, amen. Oh yes.
Lazima astahili cheo chake.
Oh yes.
Sema anatakiwa kustahili cheo chake.
Anatakiwa kustahili cheo chake. Yes.
Unajua tunawaheshimu sana watu, lakini hatumheshimu aliye juu. Wengine kanisani ndio mahali pa kudownload. Ni aibu mbele ya kiti cha nini? Cha enzi. Ni aibu kuingia WhatsApp wakati uko mbele za Bwana. Ni aibu sana kuingia kwenye vitu vya ajabu, unajibu message mbele ya uwepo wa nani? Wa Bwana. Ni mahali patakatifu. Musa alipoenda mbele zake akamwambia, vua,
Oh yes.
vua,
Yes.
vua viatu vyako, maana mahali hapa,
Oh, vua viatu vyako. Oh, ni patakatifu.
mahali hapa unaposimama.
Oh, ni patakatifu. Oh yes. Oh yes.
Hata mimi sijuage wakati mwingine, sijajua maandiko yanakusaidia nini. Hata kanisani unakuja kufanya nini? You come on the church and you sleep. Unakuja kanisani kulala. Come on, ni aibu. Ni aibu kubwa. Ni aibu kubwa kuingia kanisani unatoka nje mara ucheke cheke uende kule. No, ni aibu. On the church we come in the presence of God.
Oh yes. Asante Yesu.
Wazee 24 wakiwa mbele yake,
Oh yes.
they just worshiping God.
Oh, asante Yesu.
Wanamwabudu wakisema unastahili.
Oh, wastahili, wastahili. Oh yes.
When you hear the word of God,
Oh, unaposikia neno la Mungu. Oh. Yes.
unakuwaje?
Oh yes. Asante yes. Oh yes.
Nisikilize.
Asante yes.
Just hear it. If you tunakuja church kama tuko bafuni, you will never see God. Kama unamtengeneza mlokole na utengenezi mtakatifu, kama unatengeneza mlokole na utengenezi mtu unayempeleka mbinguni, that is not a church. Kanisani hatujakuja kutengeneza watu kupata hela. Kanisani tumekuja kuandaa watu wanaoenda mbinguni.
Oh yes.
Hatujakuja kutengeneza namna watu wataishi kwenye ndoa zao. Tumekuja kutengeneza ni namna gani wataishi na Mungu. That is the meaning why we come to church. Na ndio maana akamwambia yule mtu, nataka kunifuata, Go and sell everything you have. Nenda kauze kila kitu ulicho nacho, alafu njoo. Nitakusubiri ukiwa umeshauza vitu vyote. Ifike mahali, talk to your neighbor, talk to your friend. Mwambie rafiki, sitapatikana, naenda kwenye uwepo wa Mungu.
Oh yes.
Usinitafute, ninaongea na Baba. Huu ni wakati wa kuongea na baba yangu.
Oh yes.
Mungu anapenda kukutumia, lakini hawezi kukutumia. Kuna vitu bado havijaondoka. Kuna vitu inabidi vitoke kwanza. Bado vitu vya njiani vinakusumbua. Sasa hivi vitu vikishatoka, lazima uelewe hapa niko kwa Baba, hapa nipo nyumbani, hapa nipo kwa marafiki, hapa nipo kanisani.
Oh yes.
Na ndio maana uelewe kanisani sio mahali pa kutengeneza marafiki. Kanisani ni mahali ambapo tuna kitu kimoja. Tunasema Yesu kwetu ni rafiki.
Asante.
Ndio maana tunaimba Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa hajabi tukiomba kwa maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya kwamba tuliomba dua amesikia. Una dhiki, una maonjo.
Oh, asante Yesu.
Anayeambiwa haja
Oh yes.
kwa walokole wa leo sio Mungu, ila ni watu. You can find out kwamba mtu anaenda kanisani, nenda kutana na Flavia nikamwambie yaliyonikuta. No. Njoo kanisani umwambie Baba. Mungu hajui matatizo yako, ila watu ndio wanaojua matatizo yako. Hii ni jambo la aibu. Yaani Mungu hajui unachokipitia, ila watu wanajua unachokipitia. Leo wachungaji wanajua matatizo yako kuliko Baba. Moyo wako umeweka kwa wachungaji, lakini hujaweka kwa Yesu. Ungeweka moyo wako kwa Yesu, angekutana na haja moyo wako.
Oh, asante Yesu.
Ungeweka mahitaji yako kwa Yesu, angekutana na shida za maisha yako.
Yes. Oh yes. Yes. Asante.
Ndio maana hata mwimbaji akipita hapa mbele akisema inua mikono yako, alafu akiimba niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Cha ajabu huwa umwangalie Yesu, ili unaanza kwa kuimba kwa viwango. Niguse. Look to Jesus. Waimbaji wameshaharibika, hawamuiti Mungu ashuke kwa watu, ila wanabaki tu kuangaliana. Mwingine anasema ndio Mungu alituita tufanye hivyo. No. Wanapata wapi mpaka muda wangu? Wanaangaliana. Sababu kila mmoja anamwambia Bwana, gusa mahitaji yangu, angalia shida yangu.
Angalia kile ninachopitia.
Oh, asante Yesu.
Angalia yale yanayokuja mbele yangu.
Oh, asante Yesu, asante Yesu.
Angalia yale yaliyonizonga.
Oh, yaliyonizonga Yesu.
Angalia vitu vinavyonikabili.
Oh, vitu vinavyonikabili.
Hivyo ndivyo naomba Bwana uniguse.
Oh, asante Yesu. Oh, yes. Asante Yesu.
Usipokuwa na tabia za tai, Mungu utamsikia kwenye TV, lakini Mungu hutakutana naye ana kwa ana.
Oh, yes. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Leo ninaiongelea tabia ya tai. Naiongelea tabia ya tai. Amen.
Amen.
Naiongelea tabia ya nani?
Ya tai.
Inayosema tai huwa anayakubali mabadiliko. Tai huwa anayakubali mabadiliko. Leo nataka niongee na mtu ambaye atakubali mabadiliko.
Amen.
Tai ana tabia, Mzee Kilienyi, ana tabia ya kukubali nini? Mabadiliko. Kwamba nimeluka. Nimefanyaje? Nimeluka. Na kama nimeluka, mbawa zangu zimechoka. Sasa ni lazima niende nikavue manyoya ili nipate manyoya mapya. Nguvu zinapoisha, haangalii uzuri wa manyoya, haangalii urefu wa manyoya yake.
Amen.
Anasema no, naenda kutafuta nguvu mpya. Huruka kwenda juu. Naomba nisikilize. Anapokwenda juu, maana kwamba nguvu zimeisha. Maana kwamba anapokwenda juu anakwenda kufanya mabadiliko. Kumbuka, kula kwake kutakuwa ni kwa tabu, maana hataruka tena kurudi chini. Yule atakayemwagiza chakula asipomletea, maana kwamba atalala njaa, maana hana uwezo wa kuruka. Lakini sio hilo tu, atachomwa na jua. Anajua kabisa nitakaponyonyoa manyoya jua litanichoma. Kwa hiyo anakubali mabadiliko ya kuungua na jua ili apate nguvu mpya. Anapoenda kukaa, mvua itamnyeshea.
Oh yes.
Nenda ukanyoe kipara kama hujawahi kunyoa kipara. Nimeweka vizuri. Kama hujawahi kunyoa kipara, kapige kipara kabisa cha wembe. Alafu chukua mkono huu, weka hapa juu, utasikilizia. Sababu mkono ukiwa na nywele una namna yake. Lakini ukinyoa kipara, kama mlaki hapa na nywele hizo, ukimnyoa huyo mlaki hizo nywele akabaki pala, nimeweka vizuri, alafu akagusa, anasikia. Sasa tai anatoa manyoya, anataka apate nguvu. Sasa kupata nguvu ni lazima akubali kutoa yale manyoya aliyokuwa nayo ili apate nguvu mpya. Wengi wanaosema wameokoka leo, nguvu zao zikiisha bado wanakomaa tu. Lakini maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, rudi pale. Kuna gharama. Wengi hawako tayari kulipa nini? Gharama. Wahubiri wengi hawako tayari kulipa gharama, kwa sababu ana kanisa, ana washirika wapo, lakini ili akae pale Mungu anataka ni lazima akubali pale alipoangukia, akatengeneze pale ili kazi ya Mungu ifanyaje? Iendelee.
Iendelee.
Lakini wachungaji wengi kwa kuwa na kanisa, yeye anaendelea kukomaa na kanisa. Utakomaa na kanisa. Paulo anasema nisije nikahubiria wengine alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Maandiko yananiumiza sana, hasa ninaposoma maandiko yanasema wengi wataenda mbele za Bwana siku ile. Wanasema Bwana, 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 mbona mimi nilikuwa mhubiri? Alafu maandiko yanasema Bwana hatasikia. Anamwambia mimi sikujui. Lakini duniani ulikuwa ni mhubiri.
Amen.
Lakini kwa sababu ulikataa mabadiliko kama tai, kwamba sasa nguvu zangu zimefanyaje? Zimeisha. Wacha nirudi nikatoe hata hivi vichache vilivyobakia ili nitengeneze Mahusiano yangu upya na Mungu. Wahubiri wengi hilo eneo wanakataa. Hata kama amefanya dhambi, ataendelea kutembea na Mungu katika mifumo ya dhambi hiyo hiyo. Anajua Mungu utakutana naye mbele. I'm telling you, haitakusaidia. Anasema itakufaa nini upewe ulimwengu wote lakini ukaukosa uzima wa milele. Waimbaji wengi hawako tayari kurudi pale mahali walimpoteza Mungu. Walimkosea Mungu na wakamwacha Mungu, ila kwa sababu wamerekodi nyimbo zipo, wamerekodi nyimbo zinaimba, yeye tu anafurahi kuweka CD. Lakini ipo siku ambayo utajuta, sababu umekuwa maarufu, watu wamekufahamu, lakini mbinguni huna kiti, huna nafasi. Usipende nafasi kwenye macho ya watu, tamani nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema msifurahi ninyi kwa sababu mapepo yanawatii.
Amen, amen.
Msifurahi ninyi kwa sababu mnatenda haya, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Amen, amen, amen. Oh yes. Asante Yesu.
Naongea na watakatifu waseme amina mahali.
Oh, amen, amen, amen. Amen, amen. Amen.
Furahia mwanangu unapokuwa na jina mbinguni. Kosa majina hapa duniani, lakini uwe na jina katika ufalme.
Amen, amen, amen.
Usifurahie injili za kukupa magari. Usifurahie injili ambazo zinakupa ndoa. Tafuta injili inayokuelekeza. Mbingu ipo. Mbingu ni halisi. Na wanaoenda mbinguni sio wa tabia zako. Wanaoenda mbinguni ni wale walioacha vyote, wale walioikana dunia, wale walioiacha dunia.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Oh yes.
Maandiko anasema usiipende dunia wala mambo yaliyomo, maana mwenye kuipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Yes, na mambo yaliyomo. Oh yes. Dunia hakumo ndani yake. Oh yes.
Hakumo ndani yake. Kubali mabadiliko. Maandiko anasema zama za ujinga Mungu alikuwa kama hazioni, lakini sasa anataka utubu. Lazima turudi kwenye kiti cha kutubu kama tunamhitaji Mungu.
Amen, amen. Amen, amen.
Naongea na mtu anayemhitaji Mungu.
Amen, amen, amen.
Kama unamhitaji nani? Mungu.
Mungu, amen.
Unajua unaweza ukamhitaji Mungu na unaweza ukahitaji washirika. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi naongea na watu wanaomhitaji Mungu, sio wanaohitaji watu.
Oh yes.
Mtu anayemhitaji Mungu ana namna anavyotumika mbele za Mungu. Na mtu anayewahitaji watu ana namna anavyojipendekeza mbele za nani? Za watu. Maandiko yanasema nini? Usifanye wema wako machoni pa watu kusudi utazamwe na wao. Unavyotembea, unatembea mbingu ikifurahi ama unatembea watu wajue unavyotembea? Unavyoimba, unaimba ili mbingu ifurahi ama unaimba ili wanadamu wafurahi? I told you last time, nafikiri kwa Jumatano, nikasema siku hizi tunatunga nyimbo za kuwafurahisha watu. Tunatunga nyimbo za kufanyaje? Wanaokuchukia Bwana wapige, Bwana waangushe, wapotee. Watu wanashangilia sana nyimbo za namna hiyo, sababu ni nyimbo za taarabu tu, ni nyimbo za majungu tu. Lakini wale walioimba kwa ajili ya Bwana, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa, ninamjua ye aliye mwamba, oh, aliyeniokoa, ninamjua aliye mwamba, oh, aliyeniokoa.
Bwana Yesu.
Sasa watoto wa leo ukiimba, yule mwimbaji anaimba nyimbo za kizamani. Pale sio nyimbo za kizamani.
Angalia anachokisema, anamjua aliyemwokoa kwenye mateso.
Oh, yes. Yes. Yes.
Sikiliza yale maneno, anasemaje?
Asante.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yes. Oh, yes.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.
Ni Bwana Yesu.
Hata nikiumwa ninamjua ye aliye mwamba, oh, aliyeniokoa.
Mwamba. Ni Bwana Yesu. Oh, yes. Asante Yesu. Yes.
Tunataka hichi kitu kiingie kwenye moyo wako.
Yes, yes, yes.
Yakija mateso, anayeniokoa ni nani?
Yes.
Ni Bwana Yesu.
Oh, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu. Yes. Oh, yes.
Unajua hatumsifu Yesu itakavyo. Ndio maana hata majina ya wachungaji yamejaa kwenye midomo yetu kuliko jina la Yesu. Yesu haimbwi. Yesu atukuzwe anavyostahili. Asema mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa jina langu.
Oh, yes.
Mmepewa jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la nani?
Majina yote. Oh, ni jina la Yesu. Oh, yes.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Oh, yes.
Jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina ni ngome, wo jina la Yesu ni ngome yangu, litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Ngome.
Litamkwapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Oh, yes. Yes. Asante Yesu.
Kuna watu, Mama Zawadi, yakitamkwa majina ya mitume na manabii wao wanajiona wako salama, lakini wengine litamkwapo jina la Yesu wanajiona wako salama.
Yes, yes. Oh, wanachukua. Oh, jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh, yes. Yes.
Yakubali mabadiliko. Toa watu, weka Yesu.
Mabadiliko. Oh, weka Yesu.
Toa kanisa, weka Yesu.
Weka Yesu.
Toa dhehebu, weka Yesu.
Oh, yes. Weka Yesu. Oh, yes. Asante Yesu.
Anza kuyakubali mabadiliko.
Oh, mabadiliko Yesu.
Toa hilo dhehebu la dini lako, mweke Yesu ndani.
Oh, yes. Oh, weka Yesu. Asante Yesu.
Toa hayo majina ya mitume na manabii uliowabeba, weka jina la nani?
Yes. Yes.
La Yesu.
Jina la Yesu. Oh, yes.
Sio vibaya kuwatukuza watumishi wa Mungu, lakini Yesu awe mkubwa. Awe mkubwa. Nimeweka vizuri. Leo hii Mama Zawadi, wanaoonekana wanaweza ni wachungaji kuliko Yesu. Yaani wanaweka wachungaji ndio wanaoweza kuliko nani? Kuliko Yesu. Lakini waimbaji walitukumbusha, unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu, unaweza, unaweza, Yesu unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Oh, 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 unaweza, una. Kule Mbeya wakaimba ubakile, ubakile, ubakile mwana wa Kiara, ubakile, ubakile, ubakile mwana. Kule Mwanza Wasukuma, sijapata Wasukuma hapa. Ay, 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 ay. Wasukuma wanasemaje? Wabeja. Eh?
Kwa nini? Mbona kama mnajiogopa nyewe Wasukuma? Si Wanyakyusa tumesema, nyewe Wasukuma mnasemaje? Urugije. Udogije. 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 Mwana wa Seba amenionyesha udogije, udogi, udogije mwana wa Seba, udogije. Wasukuma wanasema udogije wewe, udogije de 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 de. Wakelewe wanasemaje? Wachaga mnasemaje? Na nyewe Wairinga mnasemaje mzee Kirieti? Ingurubi. Ulu? Ingurubi ibu? Ingurubi irusere. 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 Ingurubi irusebe ingurubi. Ingurubi irusere. Ingurubi irusere. Ingurubi irusere. Ingurubi ingurubi irusere. Inguru irusere. Ingurubi irusere. Ingurubi irusere. Na wanaweza. Lengo ni kwamba watu wote wajue anayeweza ni Yesu.
Oh, ni Yesu. Oh yes.
Tabia ya tai anakubali mabadiliko.
Yes. Yes.
Wanadamu hawakubali mabadiliko.
Yes.
Nipo hapa kukuambia yakubali mabadiliko.
Oh yes.
Unapotaka kumtafuta Mungu yakubali mabadiliko. Mama yake Yesu akawaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Na unitazame. Tai anapokwenda kufanya mabadiliko Tumaini, haangalii ile gharama, haangalii ule muda. Sio kwamba akichonyoa manyoya leo kesho anaota. No. Huenda itachukua muda, sijui ni miezi, sijui ni miaka, mimi sijui, lakini yuko tayari kukubali kunyenyekea kwa muda ambao nguvu zake zitarudi.
Oh yes. Oh yes.
Leo hii kuna watu wakitengwa kanisani ili watafute nguvu mpya. Ndio muda wa kuhama kanisa. Kubali mabadiliko. Tumikia adhabu yako ili mabawa yako yapate kuota tena. Kubali mabadiliko. Unamhitaji Mungu, zitake na nguvu zake. Na ndio maana inawezekana miaka kadhaa iliyopita ulienda mbele za Mungu kwa namna unayotaka, lakini ifike mahali useme, Baba, ninayahitaji mabadiliko.
Oh yes.
Mtu mmoja sema, Baba, ninayahitaji mabadiliko.
Baba, ninahitaji mabadiliko.
Inua sauti yako sema, Baba, ninayahitaji mabadiliko.
Baba, ninahitaji mabadiliko.
Inua sauti yako sema, Baba, ninayahitaji mabadiliko.
Baba, ninahitaji mabadiliko.
Inua sauti yako sema, Baba, ninahitaji mabadiliko.
Baba, ninahitaji mabadiliko. Yes.
Nataka tumwangalie mtu aliyekubali mabadiliko. Huyu ana tabia za tai. Sema, huyu ana tabia za tai.
Huyu ana tabia.
Nampendaga huyu jamaa kuliko. Huyu jamaa alikubali mabadiliko. Sema, alikubali mabadiliko.
Alikubali mabadiliko.
Alikubali nini? Mabadiliko.
Mabadiliko.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Amen. Sura ya ngapi? Ya 9. Na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu. Twende pale mstari wa pili, anasemaje?
Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa misinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Amen.
Endelea.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Yes.
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Naomba niangalie sasa. Nitumie dakika chache nilizobakia nazo. Nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Alikuwa anaua watu, alikuwa anatesa watu, lakini Mungu anataka mabadiliko ndani yake. Alikuwa anamuudhi Mungu, lakini Mungu anataka mabadiliko kwenye maisha yake.
Amen. Amen.
Nataka Mungu alete mabadiliko ndani yako.
Oh yes, asante Yesu.
Anasema, Sauli, Sauli, wewe unaniudhi.
Oh yes.
Anasema, wewe ni nani ninayekuudhi?
Yes.
Akasema, mimi ni Yesu.
Mimi ni Bwana.
Swali langu ni kwamba kuna siku Sauli amewahi kwenda mbinguni kumtesa Yesu?
Yes.
Nimeongea na watu wengi sana. Nasema kuna siku Sauli amewahi kwenda mbinguni kumtesa Yesu?
Hapana.
Kuna siku Sauli aliwahi kubeba ile mjeredi akampiga nao Yesu pale msalabani?
Hapana.
Lakini kuna wanaume na wanawake ambao walikuwa wanateswa na Sauli.
Yes.
Yesu aliyewanunua watu hao alikuwa anasikia yeye ndiye anayeteswa.
Amen, amen.
Nazungumza kwa habari tai ana tabia nini ya mabadiliko. Nimekuonyesha jinsi anavyobadilika kutoka mabawa ya kwanza kwenda mabawa mapya. Sasa Sauli anatakiwa abadilike kutoka kuwa ni mtu wa kutafuta kibali cha kutesa watu mpaka kuwa na kibali cha kubariki wengine. Mabadiliko. Sema mabadiliko.
Mabadiliko.
Kuna vitu vitafanyika mpaka uyakubali nini?
Oh yes.
Mabadiliko.
Mabadiliko.
Mabadiliko yasipoingia kwenye maisha yako,
Amen, amen.
kuna vitu vinaona vya kimungu utavisikia kwenye redio. Akasema, Sauli, nataka ubadilike.
Amen, amen.
Sauli, sitaki ubakie vile ulivyo.
Amen, amen.
Sauli, nataka mambo yabadilike.
Amen, amen.
Simtaki kumuona Sauli anayetesa. Sitaki kumuona Sauli anayeudhi. Nataka kumuona Sauli anayebariki.
Amen, amen.
Sasa ni jukumu lake akubali ama akatae. Unaposema kwa habari ya mabadiliko,
Amen.
maana kwamba kuna vitu ndani yako vinatakiwa vichange. Kuna karakta zako zinatakiwa zibadilike. Sababu wewe hizo karakta zako ndizo zinazomuuzi yule aliyekuweka kwenye nafasi. Aliyetupa nafasi, kuna mambo anayataka. Yanapokuwa hayapo, tayari sisi ni watesi kwenye kile Mungu amekianzisha.
Amen.
Usipokubali mabadiliko katika nafasi ya Injili, kama Injili haitakubadilisha, unafikiria ni nini kitakachokubadilisha?
Amen, amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes, yes, yes.
Kama neno halitakubadilisha, unafikiri ni jambo gani litakalokubadilisha?
Yes.
Mtu ambaye neno limeshindwa kumbadilisha, magereza haiwezi kumbadilisha. Nikwambie, mtu ambaye kanisa limeshindwa kumuweka kwenye nafasi, serikali haiwezi ikamuweka kwenye nafasi. Ndio maana mtu ambaye neno limeshindwa kumletea baraka, hakuna kitu kitakuletea baraka.
Amen, amen.
Akamwambia Sauli, nataka uyabadilishe maisha ulionayo.
Amen, amen. Amen, amen.
Nataka ubadilike kule Sauli unaenda. Nataka nikutumie Sauli wewe.
Nataka nitembee na wewe Sauli. Nataka nifanye mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Asante Yesu.
Mungu mwanangu anataka kukutumia kwa viwango. Kubali kubadilika.
Oh yes.
Pungua ili yeye aongezeke.
Oh yes.
Nasema pungua yeye aongezeke.
Oh, asante Yesu.
Nasema pungua yeye aongezeke. Nasema pungua yeye aongezeke.
Oh, asante Yesu.
Nasema pungua yeye aongezeke.
Oh, ongezeke Yesu, asante.
Kuna watu mko hapa, Mungu ana haja na mioyo yenu. Wewe ni mtumishi mkubwa sana katika kizazi kinachokuja. Ni nabii ajaye kwenye kizazi kinachokuja. Lakini lazima ukubali mabadiliko ya kwamba Jehova, ninakubali kubadilika. Ninataka nikubali kukaa kwenye neno lako. Nataka nikubali kusikiliza neno lako. Nataka nibaki nikusikie wewe Yesu. Ili uwe Debora lazima usikie. Ili uwe Isaya lazima usikie. Ili uwe Elisha lazima usikie. Ili uwe Elia lazima usikie. Ili uwe vile Mungu anataka lazima uyakubali mabadiliko.
Oh yes. Oh, mabadiliko. Oh yes. Asante Yesu.
Elisha, Elisha, sema Elisha.
Yes. Elisha.
Elisha alikuwa ni mchungaji wa kuchunga wanyama. Eliya alipopita mahali ambapo Elisha yupo, Eliya akamwambia Elisha, mimi sikuoni kama mtu ambaye utaendelea kukaa polini. Simuoni mtu ambaye atakaa polini. Ninamwona mtu ambaye Naamani anamsubiria. Ninamwona mtu ambaye Msunami anamsubiria. Ninamwona mtu ambaye kuna watu wa Samaria wanamsubiri. Ninamwona mtu ambaye jamii kubwa inamsubiri. Ili ufike kule Elisha, lazima unifuate, lazima uende, lazima uamue.
Oh yes. Lazima unifuate. Lazima uende.
Na ndio maana tangaza juu yako leo, Yesu anakusubiria mbele ya safari.
Asante Yesu. Yes.
Yesu anakusubiria mbele ya safari.
Yes. Yes.
Yesu anakungoja mbele ya safari.
Oh yes.
Lipo jambo Yesu ambalo ameliandaa mbele ya safari yako.
Yes. Yes. Yesu, asante Yesu. Oh yes.
Lazima Elisha akubali mabadiliko.
Oh, lazima kubali.
Lazima ukubali mabadiliko.
Oh, lazima
Lazima ukubali mabadiliko.
lazima ukubali.
Nilipokubali mabadiliko, niliacha biashara nikawa mchungaji.
Oh yes. Oh yes.
Nilipokubali mabadiliko, niliacha mengine nimekuwa nabii wako.
Oh yes. Yes.
Nilipokubali kubadilika, Yesu amenisimamisha leo mbele yako.
Oh yes, nimekubali. Yesu kanisimamisha.
Nasema badilika, Yesu akutumie.
Yesu badilike.
Badilika ili Yesu atembee juu yako.
Yesu abadilike.
Badilika ili Yesu akutumie.
Oh yes.
Badilika ili Yesu anene juu yako.
Yes. Oh yes.
Nasema badilika.
Badiliko. Oh yes. Asante Yesu. Oh yes.
Musa,
Yes.
Musa, Mama Zawadi, alipoendelea kung'ang'ania kwamba
Oh yes.
yeye ni Misri, Mungu akamwacha. Mimi ni Misri, nimezaliwa, nimelelewa kwa Farao. Mwambie endelea kukaa. Lakini siku ilipoingia roho ya kubadilika kwamba
Oh yes. Oh.
Wamisri wanateseka, ninaendelea kula humu ndani, mama yangu anateseka, ninaendelea kula humu ndani, baba yangu sijui yuko wapi, naendelea kula vyakula vya Kimisri.
Oh. Oh. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Aliamua atoke ndani ya ile nyumba, akasema wacha nikajiunge pamoja na Wamisri wenzangu, nijiunge na Waisraeli wenzangu ili tulete matokeo.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh, mabadiliko. Yes. Asante Yesu.
Alikubali kubadilika.
Oh. Yes. Oh yes.
Esther
Asante Yesu. Asante Yesu.
alipoolewa mle ndani, akawa amekaa mle ndani anajivunia kwamba mimi ni mke, nimeolewa na Ahasuero, nimeolewa na mume mfalme, nimeolewa na mwanaume.
Yes. Oh. Yo. Yes. Yes.
Lakini Wayahudi wote wametangaziwa kuuawa.
Yes.
Mordekai akatoka akamwambia Esther, hiyo roho isipobadilika hata wewe hauko salama, hata wewe hauko salama, hata wewe hauko salama.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bado wewe ni Myahudi, hata kama umeolewa bado wewe ni Myahudi.
Oh yes. Oh yes.
Esther akasema ninakataa kuwa na hawa watu, wacha niungane na Wayahudi.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Ninasema badilika, ulete ukombozi kwenye familia.
Badilika. Oh yes.
Badilika ili ulete majibu kwenye ndoa.
Badilika.
Nasema badilika ili ulete matokeo.
Badilika. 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 Oh yes. Yes. Oh yes.
Usipokubali kubadilika, kuna matokeo yatakuja.
Yes. Oh,
Ninatangaza kwa yule aliyesema amina, wewe ni mabadiliko ya familia, wewe ni mabadiliko ya ndoa, wewe ni mabadiliko ya hiyo nyumba, wewe ni mabadiliko ya Tanzania, wewe ni mabadiliko ya taifa, wewe ni mabadiliko ya nyumba.
Oh, yes. Mimi ni mabadiliko. Mimi ni mabadiliko. Mimi ni mabadiliko. Mimi ni mabadiliko. Mimi ni mabadiliko.
Sema mimi nitaleta mabadiliko.
Mabadiliko. Mimi nitaleta mabadiliko. Oh yes. Yes. Oh yes.
Esther akasema itanifaidia nini niendelee kusimama kama mke, lakini kuna Wayahudi, mjomba wangu ameandikiwa kufa, ndugu zangu wameandikiwa kufa, hivi wale wakifa wote, huyu mwanaume naye akafa, nitakuwa mgeni wa nani?
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Wa nani? Yes.
Akasema no, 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 no.
Oh yes.
Mume wangu ninakupenda, wacha niende kule mahali, wacha niende kule mahali.
Oh yes. Oh yes.
Ninakutoa kwenye hiyo roho ya kiburi. Nasema pokea mabadiliko, nasema pokea mabadiliko, nasema pokea.
Asante Yesu. Asante Yesu. Pokea mabadiliko, napokea kwa jina la Yesu. Yes.
Ngoja nikusaidie baadhi ya vitu vichache.
Yes.
Usifurahie wewe una hela, lakini most of your relatives they are still poor. Inakubariki nini ukawa tajiri, ndugu zako karibia wote ni masikini? Nenda kalete mabadiliko.
Oh yes.
Kama umeinuka wainue na wengine, kama umebarikiwa wabariki na wengine, kama umesimama wasimamishe wengine, kama umeinuliwa wainue na wengine.
Yes. Asante. Yes. Asante Yesu. Asante Yesu. Wengine. Oh yes. Asante Yesu. Oh yes.
Most of the people, Mzee Kirienyi, watu wengi Mzee Kirienyi wana shida moja.
Oh yes. Yes.
Kwani kwambie mzee wangu, wewe ndio unanielewa zaidi. Watu wengi wana shida hii. Akiinuka yeye anafurahi kuona ndugu zake maskini. Lakini usifurahi kwa sababu gani? Watakuwa na kusumbua. Tunaomba hela, tunaomba mtaji, tunaomba utusaidie, tunaomba utuinue. Sasa ili uache kuwasaidia, shika mikono yao, uwainue nao. Miaka miwili hawatakusumbua.
Amen.
Utatoka stage moja utaenda stage nyingine.
Oh yes.
Na ndio maana Ibrahimu hakubaki peke yake, akamwambia Rutu twende, akamwambia Rutu twende, ninainua yule aliyesema amina.
Oh yes. Oh yes. Twende. Twende.
Akasema Rutu twende,
Twende. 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 Oh yes. Yes.
usibakie hapa.
Yes.
Kama wewe umeinuka, ninatangaza ndugu yako ainuke, wadogo zako wainuke, familia yako iinuke, wazazi wako wainuke, hiyo nyumba yenu iinuke.
Oh yes. Yes. Wainuke. Inuke. Wainuke.
Nasema pokea hiyo nguvu.
Inuke. Kwa jina la Yesu napokea. Yes. Oh yes. Asante Yesu.
Kama Mungu amekuinua, kubali mabadiliko.
Yes.
Kama umejenga gorofa, Tito naye awe na gorofa, Pendo naye awe na gorofa, Salome naye awe na nini? Na gorofa. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Unafikiri mwanao ameweka vizuri, anaitwa nani? Salem. Mtengenezee mabadiliko. Mwambie ukiinuka Salem, muinue na Dani. Usiinuke Salem bila nani? Bila Dani. Kumbuka kadri unavyoenda juu ndivyo na Dani aanze kuinuka. Namwomba Mungu akupe watoto ambao watainuana wao kwa wao.
Oh, asante.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Yes.
Leo familia nyingi hazitaki mabadiliko kwa sababu hawana roho ya mabadiliko. Akiinuka yeye, ndio maana tumekuwa na watu wengi mnauana ninyi kwa ninyi kwa sababu hakuna roho ya nini? Ya mabadiliko. Usimloge ndugu yako anapoinuka, muombee ainuke ili aje akuinue na wewe.
Oh yes. Oh yes.
Yusufu alipoinuka akaambia, nenda mkamchukue baba yangu, mwambie mwanao sasa hivi Mungu amemweka kwenye vinono. Sio Yusufu yule anayevaa kanzu ndefu. Huyu ni Yusufu ambaye leo anavaa suti.
Oh yes.
Sio Yusufu anayechunga mbuzi. Huyu ni Yusufu ambaye anakaa kwenye kiti cha kifalme. Ukimtoa mfalme wa Misri, anayefuata ni mtoto wako. Pokea upako huo wewe.
Oh, asante Yesu.
Ni roho ya mabadiliko. Alikubali kutoka mahali pa kuwa mtu anayechunga mpaka kwenda kukaa nafasi.
Oh yes. Oh yes.
Ninatamka kabla hujafa ukae kwenye nafasi yako.
Yes. Oh yes.
Kabla hujafa ukae kwenye kiti chako.
Oh yes.
Kabla hujafa Yesu akuweke somewhere.
Oh yes.
Kabla hujafa Yesu akupe nafasi yako.
Yes. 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 Asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Usife Bila kukaa kwenye nafasi bora.
Oh, asante Yesu.
Katika nafasi bora Tanzania.
Yes.
Mungu akuandalie nafasi yako.
Oh, asante Yesu.
Nasema Jehova akuandalie nafasi yako.
Oh, asante.
Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Pokea hiyo nguvu ya kupeleka kwenye nafasi. Pokea hiyo nguvu ya kupeleka kwenye nafasi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Ninasema hivi happy. Siku moja Jokate alikuwa anajua atakuwa misi tu na kufanya mambo ya kimisi misi. Lakini siku moja Ikulu ilikaa ikasema utakuwa mkuu wa wilaya Kisarawe. Kwa nini Mungu nawe asikuinulie? Si hata tu aweke wilaya ya Banana Mungu akupe wewe.
Oh yes.
Hata aweke wilaya ya Bonyokwa Mungu akupe na wewe. Ukae mkuu wa wilaya ya Bonyokwa huko huko, hata kama wako watu watatu, lakini tayari wewe ni nani? Ni mkuu wa wilaya. Kubali mabadiliko.
Yes.
Nasema kubali mabadiliko.
Yes.
Tai ana tabia ya kukubali nini? Mabadiliko.
Mabadiliko. Oh yes.
Na mimi nakuambia hata wewe.
Yes.
Hujasoma, kubali mabadiliko. Hata kuongea Kiingereza cha kuungaunga, kubali tu mabadiliko kwamba oh yes, this is snake, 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 catering, cat. Lakini mabadiliko.
Oh yes.
Filipo yuko wapi? Kubali mabadiliko Filipo na mke wako. Siku nyingine ukienda na mke wako msiongee Kiswahili. Hata kama ni broken lakini mnaongea. Is foodie? Yes, food. What? Rice. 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 Come rice. Akamunda hivi kijiko kinaitwaje? Spoon, yeah. Spoon. Lakini mabadiliko. Wajapoonekana wajinga lakini hawatapotea.
Oh yes.
Kuna milango Mungu ananiambia nakwenda kufungua kwako. Lakini ile milango imefungwa kwa sababu unakataa nini? Mabadiliko.
Oh yes.
Ni kweli unaimba, kuna mlango wa kwenda nje, lakini hutaki hata kidogo, hata kama hujui Kiingereza, ongea hata kama ni broken. Praise the Lord is imbaling some song DJ pray. Akamuna ushuhuda unaimbaje kwa Kiingereza? Ushuhuda unaitwaje sasa hapa? Testing, test food, test tester ya umeme, no, testimony, testimony, one song. Start there. Ni mwanzo, ni mwanzo wa kuendelea, ni mwanzo wa mabadiliko, ni mwanzo wa kufungua milango. Sema ni mwanzo.
Ni mwanzo. Oh yes. Yes, ni mwanzo tu. Yes.
Ukienda kule Tukuyu kuna watu wamekubali mabadiliko. Wanasema twala isupuni. Twala wote isupuni. Twala isopo. Ni mabadiliko. Mzungu alimwambia hii sio sabuni. Hii ni nini? Ni sopo. Kwa hiyo hata ukienda Ulaya mama yenu ukisema tu sopo watakuletea nini? Sabuni. Ukisema supuni, wewe unajua umeongea Kinyakyusa, kumbe umeongea nini? Kiingereza. Pokea upako wa Kiingereza wewe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna milango imefungwa kwa sababu umekataa nini? Mabadiliko. Hata wakati mwingine Joyce, unatangaza redio kutoka kipindi mpaka kinaisha, hujaweka neno la Kiingereza hata kimoja. Thank you very much. My name is Joyce Charles. Oh, today we here just want to no, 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 no. We want to present blah, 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 blah. Sasa unakutana umekaa na Joyce, amekaa na Nelly, unafikiri wanaongea kitu gani hapo? Wanaongea tu mapioro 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 mpaka kipindi kinafanyaje? Kinaisha. Hakuna kaneno ka Kiingereza hata. Mabadiliko. Siku nyingine hata kwaya mnakuja mnatunga kawimbo hata kama mjui. This is God coming, going Yesu to mbinguni. I come Jesus. Oh, oh, oh. Watu wanatakiwa wabadilishe ili mateso yabadilike. Kuna watu inabidi wabadilishe ili shida ziishe. Kuna watu inabidi wabadilishe hilo tatizo naliona liishe.
Oh, asante
Kuna vyakula inabidi ubadilishe ili uwe salama. Nimesemaje? Sema Sasa hapo naongea kama daktari. Maana naitwa Dr. Issack. Kuna vitu ili uwe sawa lazima ukubali kubadilisha milo yako. Sio asubuhi unakula chapati ama maandazi, mchana unakula wali, jioni unakula chips. Maana kwamba we siku nzima umekula wanga tupo. Yaani we ni mchawi. Umejiroga mwenyewe. Asubuhi maandazi, mchana wali, jioni baga au chipsi au mkate. Unajiroga. Kubali mabadiliko. Kubali nini? Mabadiliko. Kuna mtu unajua kabisa una matatizo si ya uvimbe uvimbe, si una matatizo gani ya moyo, si una madudu ya ajabu ajabu. Tafuta vitu vitakavyobadilisha hali ya mwili wako. Muulize jirani yako aliyekaa, mwambie komamanga ulikula lini kwa mara ya mwisho? Hata hivyo analijua. Kwanza hata analijua tu. Yaani sio kumuuliza tu, hata kulijua analijua. Yaani sio ulikula lini kwa mara ya mwisho, hata kulijua halijui. Yaani hiyo ni dili. Yaani ukiona yale kama umeenda mahali kwenye mti, yaani acha kila kitu, kaa kwenye huo mti, kula mpaka mti wote uishe. Utakuja kunishukuru baadaye. Nenda kwenye Google ukasome, ndio utagundua komamanga lina nini. Nenda kwenye Google, ingia, sema faida za makomamanga kwenye mwili. Soma. Ukiuta ule mti, mimi nikiukuta ule mti, nitakula ule mti mpaka mti wote uishe. Mpaka nitakapoondoka. Vyakula vingine sitakula kwa sababu ndani ya makomamanga kuna madini yasiyokuwa ya nini? Ya kawaida. Hujui. Mleteni mama hapa. Tumaini, katafute komamanga umletee mama. Kuna vitu lazima ukubali kuvibadilisha. Lazima ukubali kuacha kula chips by force by fire. Ni ngumu sana kwa watu wa Dar es Salaam kuacha chips. Lakini lazima ukubali kufanyaje? Kuziacha. Ni vizuri kubali kubadilika, kuacha kutumia mafuta. Si kuna mahali unataka uishi zaidi. Lazima ukubali nini? Mabadiliko. Unataka watoto wako wawe na akili. Akili sio kufundishwa. Umewalisha nini? Kuna vitu vinaleta akili kwenye ufahamu. Naongea kama dokta hapa. Si umeolewa? Lazima ujue mume wako inabidi umlishe nini. Usimlishe tu. Usiangalie tu anakula, anakula nini? Anakula nini? Swala sio kula, anakula nini? Si ni mume wako ambao ndio kifo kitawatenganisha. Basi na usimtenganishe kwa vyakula. Muweke kwenye maisha yako kwa sababu ya vile unavyomwandalia. Naongea kama daktari sasa. Ndio naenda kumaliza hivi. Hallelujah. Unasema chips nani, chunusi zinanisumbua, chunusi zinanisumbua. Chunusi hakuna sabuni ya kutoa chunusi. Hakuna mafuta ya kutoa chunusi. Ukipaka mafuta ya kutoa chunusi kesho zitakuja 800. Yaani maana chunusi hazitoki hapa. Chunusi zinatoka ndani. Sasa kule ndani lazima ubadilishe ili zikose nguvu ya kufanyaje? Ya kuja nje. Badilisha namna ya kula. Chukua sabuni ya mwarobaini, utaoga wewe mpaka utajisugua na jiwe. Zitapasuka, zitakauka, ni wiki mbili zinarudi. Solution sio uso. Kule ndani kuna shida. Na shida hiyo ndani inaletwa na nini?
Ndio hiyo inabidi ufanyaje? Ubadilishe. Mama Tito, mimi ni daktari sasa hapo. Namalizia tu, niko na dakika 3 za kumaliza. Daktari sasa hapa naongea. Mabadiliko. Manini? Mabadiliko. Tai hukubali mabadiliko. Wanadamu hawakubali mabadiliko. Ndio nikwambie kuna hata baraka. Unataka uwe na hela, hebu angalia maisha yako, yatafutie mabadiliko. Tafuta mabadiliko namna unavyokula, unavyolala, unavyoishi, hela unatumiaje. Angalia, je, ni vitu gani kwenye mfumo wa mimi kuwa tajiri vinakuwa vifanyaje? Vibadilike. Angalia hela ikija kwako inatumikaje. Badilisha matumizi ya fedha yako. Wewe unajua faida yako. Unajua unauza vitu. Kuna watu wanaoshangaa wako busy kila siku majoni. Kila siku yuko busy. Ana vitu anauza. Lakini ukimuuliza shilingi ngapi? Kumbe faida yake huyu mtu ni 200. Alafu anaenda akimaliza kununua mzigo, weka chips mayai, weka na kuku, weka pamoja na juisi. Yuko pale kwa Saluma anazunguka tu namna hii. Kumbe amekula pamoja na nini? Na mtaji. Alafu Jumapili katika jina la Yesu, roho inayokamata chuma ulete. Sio chuma ulete, wewe mwenyewe tumbo lako ndio chuma ulete. Tumbo lako mwenyewe ndio nini? Ndio chuma ulete. Anza kujiombea katika jina la Yesu. Ewe chuma ulete, toka. Ndio maana watu wengi mnaomba, ukimaliza mambo nishangaa tumbo linauma, maana umelipiga lenyewe. Kwa sababu ule mzunguko na kurudia wewe mwenyewe. Katika jina la Yesu, chuma ulete, unayechukua hela zangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ukimaliza tu kuomba tumbo linaanza, Mungu wangu tumbo hili. Sio umeshalipiga. Neno la Mungu halitamwendea bure. Lazima litende sawa sawa na vile ulivyofanyaje, ulivyolituma.
Amen.
Na maana anasema hivi, mmefungwa kwa maneno ya vinywa vyenu wenyewe.
Wenyewe.
Nimeweka vizuri.
Yes.
Kama uelewe tatizo lako ni akili, ukiomba katika jina la Yesu, wanaofanya hivi, kumbe akili yako mwenyewe ndio inakusababishaga. Utashangaa kichwa kinaanza kuuma tu. Kwa sababu ni ujinga umefichwa katika nini? Kichwa cha mtoto. Lakini nini? Fimbo ya adhabu inafanyaje? Inafukuzia mbali.
Amen.
Kubali mabadiliko hata ya akili. Kubali mabadiliko hata ya namna unavyoongea. Kubali mabadiliko hata ya namna unavyosimama. Kubali mabadiliko hata namna unavyoandaa vitu vyako.
Oh, amen. Oh, asante Yesu.
Kubali mabadiliko.
Asante Yesu. Oh, yes. Asante Yesu.
Si unataka umiliki na kutawala? Angalia vitu gani vinavyokuzuia wewe kumiliki na nini? Na kutawala. Inawezekana ni marafiki. Nenda ukakae chini, kaangalia wale marafiki zako ulionao. Hivi huyu ni rafiki yangu, anajaza nini? Ujinga. Huyu upuuzi. Huyu mpumbavu. Huyu kumbe mimi mpaka leo sina marafiki. Sina nani? Achana nao. Tengeneza marafiki wapya. Ili uyaone mabadiliko, lazima uwe na muda wa kujitafakari, muda wa kujiassess, uangalie ni nini kinachokuzuia kwenda kule Baba amekusudia. Ninakutamkia kuanzia leo, Mungu akuwekee roho ya mabadiliko.
Amen. Oh, asante Yesu.
Uwe na tabia za tai.
Oh, asante Yesu.
Uende ujinyonyoe manyoya, alafu manyoya mapya yanapokuja yaje na ushuhuda.
Yes.
Nasema yaje na ushuhuda.
Oh, yes.
Nasema yaje na ushuhuda.
Oh, asante Yesu.
Nasema yaje na ushuhuda.
Oh, asante Yesu.
Nasema yaje na ushuhuda.
Asante Yesu.
Nasema yaje na nini?
Na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Oh, yes.
Nikikuangalia mbele, ninakuona unaweza ukaruka kama yule tai. Lakini ili uluke, lazima utoe vitu vizito vinavyokuzuia kuruka. Inawezekana ni akili yako ndogo, jitahidi kukua. Kwamba sasa nimekuwa, nimeabatilisha mambo ya kitoto, sasa nimekuwa mtu mzima. Paulo alikubali kutoka kuwa Sauli akawa mhubiri baada ya kuwa mtu mwingine. Wewe hapo ndani yako ipo neema ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Lakini ile neema ipo tu kama kitu ambacho kinakuwa kinaonekana, lakini hakina uwezo wa kufanya kazi. Kwa nini? Hujabadilika. Angalia hata unavyoanza tu kuomba Baba, yaani unaona ukianza kuomba unaona kabisa mbona mimi na network ya kuomba, lakini kwa nini vitu Havionekani, kuna mahali hujabadilika. Yaani hujamaliza vyote. Hujamaliza vyote. Hujamaliza vyote. Kubali kuuza vyote. Kubali kuuza kila kitu. Kubali kuuza marafiki wa kijinga. Kubali matumizi ambayo hayana maana ya uze. Kubali vitu ambavyo havina faida uza, ili ufike mahali Mungu amekusudia. Nikikuona mbele na kuona mkuu, lakini hakuna ukuu unaokuja ambao haujatengenezwa. Naomba mic nyingine. Hakuna ukuu ambao ufanyaje? Hautengenezwi. Nimalize kwa kusema siku chache zijazo, amen, ukiyabeba haya nayokufundisha yataleta heshima. Lengo langu nataka Mungu akuheshimishe kati ya wale waliokudharau. Mungu akuinue kati ya wale waliokushusha. Mungu akubariki kati ya watu ambao wamebarikiwa. Kwani nikwambie, yale unayoyafanya sana ndio matokeo yako. Nimesemaje? Yes. Hiyo ndio neno langu la hekima. Yale utakao unayafanya sana ndio yatakuletea matokeo. Ukiwa mbea sana utavuna mbea, kwa sababu ndio kitu ambacho unakitumia muda wako mwingi sana. Yaani kile unachotumia muda mwingi sana kukifanya ndicho kitakachokuletea matokeo. Ukiwa ni mtu ambaye una chat sana, utavuna matokeo za message nyingi sana. Ukiwa ni mtu wa kushinda kwenye social network sana, utavuna social network sana. Ndio maana kuna watu Anthony leo anajua ni mfanya biashara tu, yuko na Facebook, yuko Instagram, yuko Facebook, yuko WhatsApp. Wewe unajua ni mfanya biashara. Hiyo Instagram unaangalia mambo aliyofanya kina Wema Sepetu. Utavuna kina Wema Sepetu kwenye ndoa yako. Ndio maana unapojua hii nina maisha, kuna wakati inabidi masimu yako yakae pembeni ili uichunge ndoto yako. Ndoto inachungwa na wewe mwenyewe. Yale unayoyafanya sana ndiyo matokeo ya kile utakachokivuna. Ukilala sana utavuna umaskini sana. Maana apendaye usingizi atapata umaskini wa kumtosha. Ndio maana mimi nakushauri, kama una kitanda ambacho kinanesa, nenda kanunue kitanda ambacho kifika saa 10 namwambia Mungu, hivi itafika saa 10 saa ngapi ili nitoke? Nakwambia ukweli. Tena ni baba yako nakwambia kwa moyo mweupe. Kama una kitanda unalala kinasababisha ulale mpaka saa 3, kawagawie baba yako na mama yako hicho kitanda. Wewe kanunue godoro la sufu. Kanunue godoro la nini? La sufu. Yaani ambalo ukikaa hivi unashangaa nywele zimeshikiliwa mahali. Yaani ukigeuka hivi zimeshang'oka. Unaamka. Yaani ukilala unashangaa kuanzia kwenye mbavu, kwenye pingili ya kiuno mpaka mgongoni hapa. Yaani mgongo ni wa moto, unakaa hivi unasubiri hivi, Mungu nitaamka saa ngapi? Ili saa 10 itafika, ili uwahi mahali. Yaani ufurahi kukaa kuliko kulala. Kaa kwenye nyumba ambayo mama mwenye nyumba ikifika asubuhi anakata umeme, ili usipate muda wa kuangalia movie. Na kuambia haya utayakumbuka kama alivyokuambia. Mungu anasema niliweka watu wakorofi juu yao. Mungu ndio anakuambia akusaidie kuwekea watu, usipate mwenye nyumba ambaye anakufurahia. Yaani wewe ni mwanangu kabisa. Yaani hapo utakaa kama kwenu. Huyo mama mkimbie na uhame hata leo. Kaa kwa mwenye nyumba ambaye kodi kabla haijaisha anaanza kuambia kodi yangu lini. Yule mama atakufanya kodi yake uitafute usiku na nini na mchana. Usimchukie huyo mtu, ni mtu wa baraka sana kwenye nini? Kwenye maisha yako. Kaa kwa bosi ambaye anakunyanyasa, maana yule ndiye atakaye kusababisha utafute kazi yako mwenyewe. Nimeweka vizuri. Kaa kwa mume ambaye anakunyanyasa. Ulikuja na nini hapa? Ulikuja tu na kanguo kako kwa guuni yako. Wewe unaona wewe mtu kweli wewe? Ulikuja na kanguo kako kamoja tu. Huyu ndiye atakufanya hata ukiona miogo unaona ni biashara kubwa. Yaani kwamba huyu mwanaume nitatafuta hela mpaka nimuoneshe kwamba hata mimi naweza.
Watu wote unaona wanaweza leo ni wale ambao nyuma yao kuna maumivu makali. Watu wote waliofanikiwa nyuma yao kuna nini? Kuna maumivu makali. Watu wote ambao ni mazezeta nyuma yao kuna raha. Wanawekewa kifurushi, wanawekewa kifurushi cha Azam. Kwa hiyo anaangalia Etugu, anaangalia Bondita. Yaani ni kubaisha, akitoka Bondita anakuja Etugu, akitoka Etugu anakuja sijui nani. Nani? Desire. Anakuja mwingine nani? Tutawajua tu kwa matendo yao. Hapana, ni I'm just kidding tu. Nikumbushe mwingine nani? Mzee Ali. Zeadi. Zeadi. Sikiliza wewe. Huyu nataka nimtoe hapa. Lakini hao wote ndio wanaotuonesha kwamba tuko busy kutafuta 26,000, 20 ya kununua kifurushi kuliko 26,000 ya kutafuta mtaji. Usije kushuhudia hapa, namshukuru Mungu nimepata TV inchi 50. Ile uje ushuhudie useme naomba Mungu anirehemu. Ile TV niliyoingiza ndani imeniletea umaskini. Sababu kuna TV ulipoingiza ndani ndipo uvivu wako ulipoanza. Kale kasabufa ulipokanunua umekaweka ndani. Yaani sasa hivi tu ni ngoja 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 niweke kawimbo kamwisho, kawimbo kamwisho kabla sijaenda kazini. Achacho. Sasa the more unaweka ndio muda unafanyaje? Unapotea. Sasa itafika mahali unajikuta saa 4 bado uko wapi? Nyumbani. Kwani ungekuwa huna hiyo sabufa, achacho, ungeiona wapi? Usingeiona. Kwa sababu utakuta hata walokole achacho. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna TV. Kuna vitu vimefanyaje? Vimeingia. Kubali mabadiliko. Naomba niombe. Mama Enoki anauliza, sasa watu wacheka achuchu. Uelewe Mama Enoki achuchu. Imeisha hiyo Mama Enoki. Let me pray. Inamisha kichwa chako. Raposikataya. Oh yes. Heavenly Father, we thank you. We need changes in our life. Tunahitaji mabadiliko katika hatima iliyo mbele yetu. Kuna vitu vinatakiwa vibadilike kwetu. Vimetuweka hapa tulipo kwa muda. Kuna mambo yanatakiwa yabadilike Bwana, kwa sababu imetushikilia hapa kwa muda mrefu. Ninaomba utukufu wako ukatubadilishe. Utukufu wako ukatubadilishe. Nguvu zako zikatubadilishe. 2022 ni mwaka wa mavuno. Tutavunaje kama tutakuwa wale wale wa mwaka jana? Tutavunaje kama ni wale wale wa mwaka juzi? Tunahitaji mabadiliko. Tunaomba mabadiliko kwenye mtazamo, kwenye mioyo, kwenye akili, marafiki na mengi ambayo yanatuzuia kwenda kule Baba unataka tufike. Lakini siku ya leo uliweza kumbadilisha Sauli kuwa Paulo, aliyeilinda imani na mwendo aliyeumaliza. Tunataka tuwe miongoni mwake, ya kwamba kuna kitu kwenye maisha yetu lazima kiumbike. Kinaumbikaje hicho kitu? Ni mpaka mtu huyu akubali mabadiliko. Ninamwombea roho ya mabadiliko. Ninamwombea kusudi la mabadiliko. Ninamwombea neema ya mabadiliko. Pokea mabadiliko katika jina la Yesu. Bwana kupe mabadiliko katika maisha yako. Bwana kupe mabadiliko ili uanze kumuona yeye na sio kumsikia yeye. Bwana kupe mabadiliko uanze kumwabudu katika roho na kweli. Bwana kupe mabadiliko ujue namna ya kuingia na namna ya kutoka imani mwa Bwana. Bwana akupe mabadiliko ujue namna Ya kumtumikia ungali ukiwa hai. Baba, ninamwombea mwanangu huyu, neema yako iwe juu yake. Angalia sadaka na matoleo haya tunakuletea. Nenda ukayatakabali matoleo yetu, nenda ukatakabali sadaka zetu kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja na aseme amen.